Karibu sana mtazamaji wa Ngasa Online TV, ikiwa tunaendelea kukupa update na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia. Na usiku huu tumepokea taarifa kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Awali Mheshimiwa Dr. Tax alikuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Aidha, Mheshimiwa Tax anachukua nafasi ya Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula. Pili, amemteua Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Awali Mheshimiwa Bashungwa alikuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Tatu, Mheshimiwa Rais amemteua Angellah Jasmine Kairuki kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia amemteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Mawaziri wote hao walioteuliwa wataapishwa tarehe 3 Oktoba ya mwaka 2022 saa 3 asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus. Kwa update ya taarifa zaidi, endelea kukaa nasi Ngasa Online TV, utaendelea kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na habari mbalimbali ambazo endelea kutufikia. Pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na kubonyeza kikengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification ya habari mpya inapowekwa.